Nilikuona Mheshimiwa Catherine na Mheshimiwa Andrew Chenge. Tuanze na Catherine.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika. Kwa kuwa kumekuwa na mgogoro wa muda mrefu katika wilaya ya ARUMERU katika kijiji cha Ngarenanyuki na hifadhi ya taifa ya Momela, na mpaka sasa hivi wananchi wale hawajafikia muafaka wa mgogoro huu. Je, serikali haioni sasa ni wakati muafaka wa mimi na mbunge aliyeapishwa leo na Mheshimiwa Waziri kuongozana mpaka kijiji cha Ngarenanyuki kwenda kusikiliza wananchi wale ili kero yao ifikie muafaka?
Mheshimiwa Waziri Maliasili na Utalii, tafadhali.
Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri yaliyotolewa hapa bungeni na Mheshimiwa Naibu Waziri, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Catherine Valentine Magige kama ifuatavyo, kwamba kwanza, katika eneo la Arusha National Park, hususan katika sehemu hiyo ya Momela, hakuna mgogoro pase, hakuna mgogoro unaoweza kuita mgogoro, lakini kwa sababu wananchi walienda mahakamani na walishindwa, kwa hivyo eneo lote lile ambalo walikuwa wanalidai ni eneo la serikali. Lakini pamoja na malalamiko ya wananchi na pamoja na kwamba wameshindwa kesi mahakamani, serikali imeona ikate sehemu ya eneo la Arusha National Park ambalo lilikuwa ni miongoni mwa mashamba yaliyokuwa ya masettlers wa eneo lile ili kuwagawia wananchi waweze kuishi kwa raha na amani zaidi. Kwa hivyo wakati process hiyo itakapokamilika, wananchi wa Momela watapata eneo ambalo tunalizungumzia. Na kuhusu kuongozana naye kwenda kutoa maelezo hayo, nitaomba aongozane na Mheshimiwa Naibu Waziri baada ya bunge hili.
Mheshimiwa mbunge aliyeapishwa leo, una swali la nyongeza katika eneo hilo?
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi nisimame mbele ya bunge lako tukufu leo kwa mara ya kwanza katika historia ya maisha yangu. Nichukue nafasi hii basi kumshukuru Mungu sana ambaye ndiye ametupa uhai na akatukutanisha leo, lakini pia kwa kunipa nafasi hii ya kuwa mbunge kwa mara ya kwanza kwa jimbo la ARUMERU Mashariki. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimejiandaa kuuliza swali la nyongeza kwenye maji. Namshukuru sana na kumpongeza rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri ambayo anafanya.
Asante sana Mheshimiwa Pallangyo.
Basi niseme kwamba niko tayari kuongozana na waziri kwenda kushughulikia hilo jambo.
Itakapofika wakati wa maji nitakupa nafasi. Nilidhani kwenye eneo hili la Momela una la kusema.
Waheshimiwa wabunge, nisubirini kidogo nijipange niseme.
Asante sana, karibu sana.
Mheshimiwa
Karibu sana bungeni Mheshimiwa Pallangyo, tafadhali.
Spika, anasema niko tayari kufuatana na waziri kwa ajili ya kwenda kuzungumzia hilo jambo.
Asante sana, asante. Asante, nashukuru.
Lakini
Nashukuru sana. Sasa Mheshimiwa Chenge, uliza swali lako.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.